Habari za saizi mabibi na mabwana, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, ni mtaalamu wa tiba asilia niliyojikita katika uganga wa jadi. Siku ya leo nataka nikuletee tafsiri na maana ya ndoto, hasa ndoto zinazosababishwa na mambo ya kurogwa, mambo ya uadui na mambo ya kutupiwa majini. Mtu yeyote atakayeota ndoto hii akae na kujua yupo kwenye mtihani mkubwa sana, ima amerogwa, ima ametupiwa jini. Na atakapoona haya, sio kwamba tunampa elimu tu ili apate kujua, lakini pia tunampa elimu namna gani ataweza kujisaidia kuondokana na mtihani huo. Siku ya leo nataka nikupatie elimu hiyo, na kama mtu yoyote ambaye atalala usiku kisha akaweza kuota kwamba anafukuzwa ima na mnyama wa porini, mnyama yote wa porini ukiota na kukimbiza, ima awe ni chui, ima awe ni simba, ima awe ni mbogo, ima awe ni mnyama yote tu ambaye yuko porini, hiyo ni ishara ya kwamba kuna watu wabaya wanayokufuata usiku na wanakuja kukufanyia vitu vibaya. Na watu hao mara nyingi wanakuwa ni wachawi, ni watu wanayekuja kuwafanyia vitu vibaya, ima kukuweza kukufunga nyota yako, ima kuweza kukuangia, ima kuweza kukufanyia kitu chochote kilichokuwa kibaya. Maana itambulike kwamba wachawi ni watu ambao wapo katika utawala jamii yetu, na hao wanahusika na mambo mabaya ya kichawi, na kazi yao wapo kwa ajili ya kuzuru watu wengine, na wanapozuru watu wengine, wao ndo wanakuwa kwao wanaona furaha ama wanaona neema ama wanapata nguvu kwa kile walichokuwa wanakifanya. Kwa mfano tukichukulia mtu mbaya anaweza akaja kwenye nyumba yako akaingia usiku wa manane ukiwa umelala akaweza kukulisha vitu. Hizo pia ni ndoto ambazo zinaweza zikaota mtu umelala usiku kisha unaota unakula, unalishwa kinguvu, yani unakuwa unalishwa nyama ama mko watu wengi sehemu moja, lakini ulaji wako unakuwa ni ulaji ambao unafanya kulazimishwa kula kile kitu. Ukiota ndoto hiyo ukaenda kujua kwamba wachawi wamekuingilia usiku wa manane na wamekuja wamekulisha vitu, na hivyo vitu sio kwamba unakuwa umeota tu, ni vitu ambavyo vinakuwa tayari umeshalishwa, viko ndani ya tumbo lako. Na mara nyingi mtu yeyote anayeota ndoto za kwamba analishwa vitu ama anakimbizwa na wanyama hawa wa porini usiku, mtu huyu mara nyingi kuna maradhi yanakuwa yanamsumbua. Mara nyingi sana kwa mwanamke anajikuta kwamba tumbo linamuuma sana, tumbo linakuwa linanyonga sana, na mara nyingi inakuwa hata kupata hedhi inakuwa kwake ni mtihani, yaani hedhi yake inakuwa inayumbayumba, na hii ni kutokana na vile vitu alivyokuwa amelishwa ndani ya mwili wake. Na kama ni mwanaume, mara nyingi utakuta mwanaume huyu anasumbuliwa na tatizo la ngiri tunaita. Mtu huyu anaona ndani ya tumbo lake kuna vitu vinanguruma, kuna vitu vinatembea, tumbo linajaa gesi. Unaweza ukakuta mtu huyu pia hata nguvu zake za kiume zinapungua, kwa sababu ndani ya tumbo lake kuna vitu vinavyosababisha hiyo hali ya nguvu za kiume kupungua, na mara nyingi vinakuwa ni vitu vya kichawi. Na ndio maana leo kuna kesi nyingi za matatizo ya nguvu za kiume, unakuta wakina baba wanalalamika kwamba wanakutana na wake zao wakifanya mara moja hawasikii hamu tena. Lakini mtu huyu ukimuuliza ndoto anayoiota itakuwa ni ndoto analishwa vitu ama anakimbizwa na mnyama usiku wa manane. Kwa mtu utakayepata ndoto hii, ukihangaika kunywa dawa tu kwa waganga au kununua madawa haya kuongeza nguvu, utahangaika sana na utakuwa unakunywa dawa kila siku upate mafanikio, ama unaweza ukakufuru ukasema hakuna uganga, mimi naona nasumbuka. Lakini hapana, kinachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza ni kuzuia ama kudhibiti wale watu wanayekuja kukulisha vitu vile vibaya vya kichawi usiku. Kwa sababu wewe unapopewa dawa, unapokwenda kutumia, ina maana zile dawa usiku wale wachawi wanapokuja kuingia tena ndani ya nyumba yako, wanakuja kufanya zile dawa zisifanye kazi. Na ndio maana unaona unapewa madawa, dawa zile zinakuwa haziwezi kukuletea matokeo katika mwili wako ama haziwezi kufanya kazi. Unakuta mwingine mwenye matatizo kama haya ya kukimbizwa na mnyama, unakuta kila siku unakuta kazini kwake ni maneno, unakuta mipango yake haiendi, kwa sababu yule mnyama anayekukimbiza usiku si kwamba anakukimbiza tu, isipokuwa anakukimbiza na kukupitisha sehemu zilizokuwepo mbaya, ambazo zina nuksi, ambazo zina vifungo, na ndio maana mipango na mambo yako haiwezi kutimia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atayota ndoto hizi ninazosema hapa, akae na kujua yupo kwenye mtihani, na akae na kujua kwamba wachawi ndio wanamtumia hawa wanyama, akae na kujua wachawi wanakuja kumlisha vitu usiku. Sasa nini afanye ili aweze kuepukana na mtihani huo? Kwa siku ya leo nitaelekeza mambo ya kuweza kuyafanya ambapo ni vitu muhimu sana utakapovifanya utaweza hizi ndoto kwanza zitakuwa zitakata kabisa, hautazipata tena. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kwamba utatakiwa kwenda kwenye duka la dawa za asili, uende ukamwambie akupe dawa moja inaitwa mhatakwa. Huo ni mti unaitwa mhatakwa, bei yake nayo ni 500, ni shilingi 1000, hauzidi zaidi ya hapo. Unaenda kwenye duka la dawa za asili unamwambia akupatie dawa hiyo, na atakupatia vijiko 7. Mwambie akupatie vijiko 7, ambapo kila siku kabla hujakwenda kulala unaweka huo mhatakwa katika maji, unaoga. Utakapooga yale maji kwa muda wa siku 7, ukisha kumaliza, utakachotakiwa kukifanya utatafuta goya la kuku, jogoo. Jogoo ana magoya hapa ambayo yako shingoni, yale magoya. Basi hata kama sio mpaka umchinje, unaweza kuchukua tu yale magoya yake ukayatoa 7 ya shingoni, kisha ukaweza kuchukua kigozi chochote tu, kio kigozi cha mnyama yoyote ama kitambaa cheupe ama cheusi, ukachukua yale magoya Kisha ukaweza kuyanuia, ukaweza kufunga. Utakapofunga yale magoya, unakwenda kwenye njia ya panda, ima kwenye mti mkubwa, ima kwenye kaburi. Utafika pale utachimba hilo shimo, iwe kwenye njia panda. Hasa napendekeza watu waende njia panda ama kwenye mti mkubwa. Ukifika pale utanuia kwamba nawafunga wachawi wote wanaokuja nyumbani kwangu kuweza kunifanyia vitu vibaya, kuanzia leo nimewafukia wasinione tena. Utachimba lile shimo lenye urefu unaokwenda unaoingia kiganja chako, utaweza kutumbukiza kile kitu, yale magoya uliyofunga na kitambaa cheupe ama cheusi ama ngozi ya mnyama wote, iwe kwamba ni mbuzi, iwe labda ni ng'ombe. Utafunga hivyo kisha utafukia. Lakini ufikiaji wake unakuwa unalipa mgongo, yani unasema kwamba wewe unakuwa unaangalia mbele, lile shimo inakuwa liko nyuma, kisha unafukia kinyume nyume. Ima ukifikia na miguu, ima ukifikia na mikono, itakuwa umefanya sahihi. Ukimaliza kunuia haya manuizi yako kwamba nawafunga wabaya wanaonitumia wanyama usiku, wanaokuja kwangu usiku, kuanzia leo nawafunga wasiweze kuniona tena. Ukishafukia moja kwa moja unarudi nyumbani kwako, na hakika hiyo itakuwa ni dawa, hiyo itakuwa ni kinga yako ya kuweza kukusaidia hao wachawi wasiweze kukuona tena. Kwa hiyo ndoto lakini na ziko aina nyingi na zinaweza kuja kwa aina tofauti tofauti, na leo nitajitahidi kukuelekeza kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Ndoto nyingine ambayo mtu anayeweza akaipata ikawa kwake ikaashiria kwamba amepata mtihani, mbali ya kufukuzwa na wanyama, mbali ya kuota amelishwa nyama, mtu huyu anaweza akaota kwamba anapigana. Anapopigana na kundi la watu, yani upiganaji wake hapigani na mtu mmoja, yani tusema anapigana na watu wengi wanaokuwa wanamchangia yeye akiwa peke yake. Na wakati huo yeye kila akijitahidi anakuwa hawezi, yani hata kama ni mikono yake anaona akitaka kupigana kama mtu aliyefungwa vile, yani mtu kana kwamba hata kama anataka kupiga kelele ya kuomba msaada, mtu huyu anakuwa hawezi kupiga hiyo kelele. Ukiota ndoto hii pia ukaenda kujua wachawi wanakufanyia vitu vilivyokuwa vibaya na wamekuchukua na kutoa usiku kukupeleka kwenye makundi yao ya kichawi, katika vizimba vya kichawi, katika vingira vyao vya kichawi, katika sehemu wanazofanyia uchawini. Yani wachawi, labda nikikuelekeza vizuri, wachawi wana utaratibu wa kuwachukua watu kwenye majumba yao walipolala usiku, wakawapeleka kwenye uchawini huko wanakofanya kwenye vizimba vyao vya kichawi, wakaweza kuwafanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo ukiota unaota ndoto umezungukwa na kundi la watu, ima wanakupiga, ima mnacheza, ima wanakuzomea, ima wanakufanyia kitu chochote, lakini hilo ni kundi la watu lililokuzunguka. Lakini mara nyingi haiwi nyumbani, inakuwa ni sehemu ya porini, sehemu yenye milima, sehemu ambayo iko pweke sana, hakuna nyumba. Ukiona unafanywa hivyo, ukaenda kujua wewe unafanywa kitu tunaita uwanga, yani unawangiwa. Na mtu anayewangiwa atajijuaje kama anawangiwa? Mtu anayewangiwa atajikuta kama ni nyumba yake ni mtu aliyeoa, yani hakuna amani ndani ya nyumba yake. Ina maana kwamba mke wake hata kama hakuna jambo baya alilomkosea, mama anakuwa muda wote ananuna. Kama ni baba, mama naye anaota ndoto hiyo, atakuta mume wake anakuwa anamkasirikia bila sababu, na kila anachokifanya mume wake anaona kama anakosea. Lakini hivi vyote ni madhara yanayotokana na hawa wanga wanaokuja kuwangia usiku, na mara nyingi ndoto tunazoweza kuota ni hizi ninazoelekeza hapa. Lakini pia mama anayeota ndoto kama hiyo au baba anayepata ndoto kama hiyo niliyoelekeza hapa, anachotakiwa kufanya ni kile kile cha awali nilichokielekeza. Aende duka dawa za asili akachukue dawa inaitwa mkatakwa, aweke kwenye maji aoge kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo atafute magoya ya kuku, jogoo yale ya shingoni kwake ayachukue, afunge kwenye kitambaa cheupe ama cheusi kwa manuizi, aende njia panda akachimbe, aweze kufukia, na kufukia kwake afukie kinyume nyume kama nilivyoelekeza. Lakini akifukia sio kama anafukia tu, afukie huku akiwa anatia nia ya kile anachokusudia kwamba nafunga wachawi wanaoniwangia nyumbani kwangu, wanaonifanyia vitu vya kichawi wasiweze kuniona tena. Akifukia hivyo, hizo ndoto hatazipata tena na mambo yake yataweza kufunguka na atakuwa tayari ameshaongoka katika hayo. Lakini ndoto hizi pia ziko nyingi sana ambazo mtu anaweza kuota. Ndoto nyingine ambayo mtu anaweza akaota ikamwashiria kwamba yuko kwenye matatizo, yani anafanywa vitu vya kichawi ama vitu vya kirogi, ni kwamba mtu anaweza akaota kwamba anakimbizwa. Yaani anapokimbizwa anakimbizwa kwa kiwango kikubwa sana, kila anapojitahidi kukimbia ni kama mtu anarudi nyuma. Yaani anakuwa anajitahidi kukimbia lakini hakimbii, anakuwa kama mtu aliyenata. Ama anajitahidi kupiga kelele, kutoa sauti, sauti yake haitoki. Mtu akiona pia ndoto hiyo akae na kujua hizo zote ndoto zinazofungamana na mambo ya uchawi, na akae na kujua kwamba wachawi wanamfanyia vitu ambavyo sio vizuri muda wa usiku, na anachotakiwa kukifanya ni hicho nilichoelekeza awali. Anatakiwa naye kufanya vivyo hivyo ili kuepukana na mambo haya. Yaani kwa ujumla ndoto hizi kinga zake nazo, hii ninayoelekeza ni kinga. Mtu anapochukua ule mkatako akaoga, maana yake ni kwamba anajitoa chale. Wachawi wana tabia ya kukuchanja chale mtu usiku, hasa kwa watu wanaowatumia kuwatoa usiku, wanawapiga chale. Hizo chale kwa macho ya kawaida hauwezi kuona, lakini ukienda kwa mtaalamu wa tiba za jadi anaweza kukuambia kabisa wewe umechanjwa chale za kichawi. Kwa hiyo huu mkatakwa unakusaidia wewe kuoga kwa muda wa siku hizo 7, unakusaidia kufuta zile chale za kichawi ili wale wachawi kwanza wakufute kwenye orodha yao ya watu wanaowatoa usiku.
Na yale mazingira ninayoyaelekeza kwamba kwenda njia panda na kuweza kuchukua jogoo, kumtoa magoya yake ya hapa shingoni kisha kufunga kwenye kitambaa, hiyo ukifanya hivyo ni ishara ya kuwafunga wale wachawi ili wasiweze kukufuata tena. Yaani watakapotoka usiku kwenye safari zao, wakifika pale nyumbani kwako, nyumba yako hawawezi kuiona. Hiyo ni kinga ninayokuelekeza hapa, ni kitu cha maana, na ukienda kwa mtaalamu wa tiba za jadi unaweza ukalipia pesa nyingi kuweza kufanya hayo, lakini mimi nimeona ni share elimu hii kukupeni nyinyi ndugu zangu ili muweze kukwamuka na matatizo kama hayo. Kwa hiyo kama ukiota ndoto ya aina hiyo ni muhimu ukafanya haya ninayoelekeza. Na nitoe hofu tu watu, hakuna madhara yoyote yanayotokana na haya ninayoelekeza mimi. Ninachokuelekeza ni kitu ambacho ukikifanya kitakusaidia wewe, na ukifanya hayo yataweza kukusaidia. Lakini kama ukiona labda huwezi kuyatekeleza hayo, unaweza kufika ofisini kwangu ama ukanitafuta kwa namba yangu ya 0655 94 24 28, ama ukanitafuta kwa namba yangu ya 0763 38 18 85. Ukanitafuta kwenye namba hizo aima kukupa maelekezo zaidi ili upate kuelewa, ama ukafika ofisini kwangu pia nikaweza kukusaidia namna ya kuweza kukusaidia kuondokana na mtihani huo. Lakini ndoto hizi ziko nyingi sana. Kwa siku ya leo naweza nikaelekeza tukawa tutaishia hapa, lakini kadri muda utakapokuwa unazidi kwenda nitazidi kukuelekezeni na kukupa elimu hizi, maana nimejaliwa karama kubwa kuweza kuwaelewesha watu na nimeamua niwasaidie watu katika njia hizo. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Asanteni kwa kunisikiliza.